Bila shaka kama si mkono wa Bwana hatungekuwa mahali hapa. Nimetoka kusikia kibao cha mtumishi wa Mungu Daktari Ipyana ambaye inasema kama si mkono wa Mungu hatungekuwa mahali tuko. Wananiita Onyango Eric, ningependa kuchukua hii fursa kukualika kwa ibada ya siku ya leo. Natumai uko sawa, u buheri wa afya, Mungu amekulinda, amekuhifadhi hadi wakati huu. Kwa kweli Mungu ni Mungu mwaminifu sana na ni Mungu ambaye anatupenda sana sana sana. Ni Mungu ambaye anapenda familia ikiongezeka, anapenda familia ikikua kwa umoja, kukiwa na baraka katika familia. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa, kuna tukio ama mambo ambayo yanafanyika kwa familia ambayo inavunja moyo sana. Familia, kuna ile mtafaruku nyingi sana ndani ya familia. Kuna visa vya watoto ambao wanaua wazazi wao. Zimekuwa nyingi sana. Unapata watoto wanaua wazazi. Badala wale watoto washughulikie wazazi, unapata wale ndio wanakuwa ile donda sugu kwa maisha ya wazazi wao. Na hisi mpangilio ya Mungu. Mungu alikuwa amepanga watoto washughulikie wazazi, lakini hivi sasa unapata watoto ndio wanaenda pale wanaumiza wazazi. Ndio maana nimeona leo nishughulikie tatizo liko wapi. Mbona wale watoto badala kuwa watoto watiifu, mbona pale wanaenda wanakuwa waasi? Mbona pale wanaenda wanafanya mambo mabaya, wanaumiza wazazi? Shida iko wapi? Ningependa tuende moja kwa moja kwa maandiko, tujue maandiko inasema mambo yapi kuhusu swala hili. Tukisoma kitabu cha Waefeso tuanze 6. Ni ile somo ambao wengi wetu tunaifahamu, wengi wetu tulifunzwa kutoka utotoni, na wengi wetu hata wengine wanaikariri, lakini unapata mara nyingi kuna sehemu ambaye wanatupilia mbali ama hawapendi kuisoma, na hii sehemu ndio ile suluhu ya hii shida ya wale watoto wanakiuka, wale watoto ambao wanaumiza wazazi. Hii sehemu ambaye watu wengi wahitaji ndio suluhu ya hii shida. Ningependa tuende moja kwa moja kwa maandiko tujue Biblia inasema namna gani. Kitabu cha Waefeso 6 tukianzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and your mother is the first commandment that has a promise added, so that all may go well with you and you may live a long time in the land. 4, ile sehemu ambayo mara nyingi hatuisomi, ndio ningependa ni wazazi watilie mkazo. Inasema, parents, do not treat your children in such a way as to make them angry. Instead, bring them up with a Christian discipline and instruction. Kuna wajibu kwa wazazi, kuna jukumu kwa watoto. Watoto wameambiwa kama kazi yao lazima waheshimu wazazi ili yote yaende wema kwao, ili waishi maisha marefu. Naye wazazi wanatarajiwa wasiwakwaze wanao, wasiwadhalalishe wanao, wasiwakosee wanao. Hii ndio kitu ambacho kinaendelea saa hii. Wazazi wanadhalalisha watoto wao, wazazi wanawakwaza, na Biblia inasema usiwakwaze watoto. Mara nyingi sana unapata watoto hawana uhusiano bora na wazazi wao, maana kuna pale wanadhalalishwa, kuna mahali wanasurutishwa, kuna mahali wanadhihaikiwa, kuna mahali wanateswa, kuna mahali hawaheshimiwi. Hii ndio tatizo ya familia. Hii ndio tatizo ambayo inaendelea. Ndio maana unapata siku hizi hizo visa vimekuwa vingi. Kuna kijana alizikwa jana ambaye anatuhumiwa mambo ya ushoga.
Huyu kijana nilikuwa mmoja wao wa wale watu ambao walikuwa wanamkashifu. Tulikuwa tunakashifu tabia yake, si yeye. Hiyo tabia ya ushoga, hata kwa mitandao ya kijamii, mimi ni mmoja wao ya wale watu ambao walikuwa na wanakashifu sana mpaka tukapata bigger following ya watu ambao waliingilia katika hiyo mdahalo na kuchangia. Lakini baadaye nikaona mjadala fulani akihojiwa mahali, alikuwa anasema yale ambayo alipitia, ile mapito yake. Alikuwa anasema vile wazazi wake walimdhihaki, vile wazazi wake walimkwaza, vile wazazi wake walikuwa wanaishi na yeye. Nikamhurumia sana. Ndio nikasema hii somo lazima niongelee. Kuna watu wengi sana, watoto ambao wamekiuka kwa ajili ya jinsi wazazi wanawashughulikia. Biblia imesema wazi, ishi na watoto, watunze na usiwakwaze, wawezeshe wakue katika njia ya Ukristo kwa nidhamu na kuwapea mashauri. Lakini unapata watoto wanapendelea kwenda kutafuta mashauri nje kwa ajili wazazi wanawakwaza. Wazazi wanaishi nao bila heshima. Ndio maana unapata watoto wengi sana haswa wa shule ya upili. Unapata watoto wakifukuzwa nyumbani wakaleta wazazi, wanaenda pale wanakomboa mtu, wanamwambia nenda uniwakilishe kama mzazi, maana huyu mzazi ako na tabia kunikwaza, hata anielewa. Na hii ni shida ambayo tunaiona kila siku. Ni nini ambacho kinafanya watoto wakwazike? Ni nini kile ambacho kinasababisha watoto wakwazike? Mapendeleo. Mapendeleo. Watoto wengi sana wanalalamika kuna mapendeleo ndani ya familia. Wazazi wanapendelea wale ambao wako na mapato, wale ambao wako na sifa. Yaani wazazi wanakuwa na mapendeleo. Sasa wale ambao hawapendelewi wanakuwa na kinyongo, wanaanza kuwa na hasira, wanakuwa wamekwazika. Mimi nimesikia mzazi akiambia mtoto wake, kutoka leo wewe si mtoto wangu, nimekutoa katika ratiba, maana huyo mtoto ampei lolote. Lakini kuna mwingine ambaye ni mtoto si nguo, anasifu mwingine, mwingine naye anamkashifu. Kwa hivyo unapata ule mtoto anaishi maisha ya kukwazwa, ule mtoto anaishi maisha ya huzuni, maana anajua kama mimi mzazi wangu anipendi, maana mimi sina la kumpea. Anakuwa amekwazika. Na Biblia inatukataza tusikwaze watoto wetu, tusiwadhalalishe, tusiishi nao kwa hali ya kuwaumiza. Kuna yule ambaye anaitwa Esau. Esau alifanya kitu ambacho hakistahili. Ilikuwa historia wana wa Israeli wasioe mke ambaye si wa kwao, mke ambaye si Mwisraeli, mke ambaye si Myahudi. Lakini Esau alitaka kuonyesha wazazi wake, maana mnipendi, maana mnaonyesha ubaguzi, aswa mama yake. Mama yake alipenda sana Yakobo. Yakobo ni kijana ambaye amekaa pale nyumbani, ako kwa moto kila saa, mpaka ana malaika. Lakini Esau kijana ambaye anatumwa misituni, anaenda mawindoni pale, mama yake bado hampendi. Kwa hivyo kijana akakuwa na ile amekwazika, mama yangu anipendi, mama yangu haoni ile kazi nafanya, haoni ile mchango nafanya, ajui pale misituni nakutana na wanyama pori hatari sana. Akakwazika, akasema nitamuonyesha, hataki mwanamke wa kigeni, nitaenda nilete mwanamke wa kigeni na si mmoja, wawili, maana alikwazika. Yeye alijaa manyoya maana hana wakati ya kuota moto. Lakini Yakobo anashinda pale jikoni na mama yake maana anapendelewa, mpaka ngozi inakuwa laini. Lakini Yakobo anakuwa kama mnyama maana anashinda huko porini. Lakini mama yake bado alimkwaza, akasema sasa nitakuonyesha kitu ambacho pia watu wengi wanasemaga. Unasema mimi navuta bangi na sivuti, mtoto anasema sasa nitaenda nivute. Unasema mimi ni malaya na mimi si malaya, nitaenda sasa nifanye ukahaba sasa.
Hii ni kitu ambacho kinafanyika maana wazazi wanakwaza wanao. Wacha nikuonyeshe mahali ambapo Esau alifanya hii kitu kusudi, maana amekwazika. Vile mama anamshughulikia, vile Rebeka alikuwa anaishi naye ilimkwaza, akasema nitafanya kitu kinyume na desturi yetu. Tunajua kwamba Ibrahimu aliambia Abimelech, enda utafutie mwanangu binti kutoka kwetu. Hata Musa aliambiwa, alikashifiwa kwa kuoa mwanamke wa nje, maana ilikuwa ni vibaya sana. Ukisoma kitabu cha Ezra 10 kuanzia 16 inaonyesha vile wale watu ambao walioa wanawake wale ambao si Waisraeli, Wayahudi, walilazimishwa wawafukuze na watoto wao, maana ilikuwa kinyume, haikukuwa matarajio yao uwe mwanamke ambaye si wa kwenu. Ilikuwa ni kitu ambacho kinajulikana. Kwa hivyo Esau alifanya kitu ambacho anajua, lakini ni kwa vile alikwazika, kwa vile alikuwa anatuzwa, vile walikuwa wanaishi mahali pale. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26:34, maandiko inasema when Esau was 40 years old, he married two Hittite women, Judith the daughter of Beeri and Basemath the daughter of Elon. They made life miserable for Isaac and Rebekah. Vile walikuwazika, hii ni mambo ambayo nitakuwa nazungumza katika hii mafunzo. Vile walikuwazika, vile huyu kijana alikuwazika akaenda akaoa mwanamke ambaye wazazi wako wapendi, ikakuwa saini kidonda sugu, ikakuwa ni tatizo kwa hiyo familia, ikakuwa mtafaruku katika hiyo familia. Maana alifanya kinyume kuwaonyesha kwamba mmenidhalalisha, mmenihuzunisha, mnanikwaza, wacha sasa niwaonyeshe kitu ambacho hampendi ndio nitafanya, maana mmenikwaza. Alivunja sheria, alivunja ile mila, desturi na itikadi, maana wazazi walimkwaza. Kuna watoto ambao wanafanya vitu vibaya maana wamekwazika. Ule kijana ambaye aliuliwa kwa kukisiwa mambo ya ushoga, alikuwa anaishi maisha mazuri, lakini kuna mahali wazazi wake walimkwaza, akageuka, akaanza sasa kufanya mambo ambaye haistahili, mambo ya ushoga. Na hakufanya tu ushoga, akaendelea pia kuchangia, kupigia upato zile haki za mashoga. Maana ni kijana ambaye alikwazwa. Watu ngapi wanaingia kwa mambo mabaya maana wamekwazwa na wazazi? Watu ngapi maisha yao imekuwa mabaya maana walikwazwa na wazazi? Vile Rebeka alikuwa na mapendeleo kwa Yakobo, ilileta shida, ikafanya sasa familia ikagawanyika katikati. Maana kuna mmoja alikwazwa, akakuwa na chuki, akataka hata kuua ndugu yake, akamwambia sasa wewe itabidi utoroke, itabidi utoroke kwa ajili ndugu yako atakuua. Huyu ni kijana ambaye alikwazwa, chuki kaingia mahali pale. Tunajua Yakobo, mapendeleo yenye alikuwa kwa Yosefu ilileta kinyongo, alikwaza wale watoto wake wengine. Vile anapendelea Yakobo, vile anamnunulia koti ya rangi nyingi, wale wengine wakakwazwa. Na hii ni kitu ambacho wazazi wanafanya, wanapendelea watoto wengine na wanadhalilisha wengine mpaka wanakuwa na kinyongo. Tumejua familia nyingi sana, unapata kuna tajiri, kuna yule kijana ambaye ni tajiri mno, yeye ndiye ako na usemi kwa familia. Akisema tunataka hii inafanyika, akisema sitaki hii, mambo yake ni final. Kwa hivyo inaleta kinyongo kwa familia, maana ile ubaguzi, wanakuwa na mapendeleo kwa msingi ya kifedha, kwa msingi ya kazi, kwa msingi ya wadhifa. Wanaona yule ambaye ako na mapato Sasa inaleta kinyongo. Unapata ule mzee ama ule mama kiaga, wale wengine wanapanga njama, wanasema wewe ndio ulifanya hatukupendwa, wanaleta mambo mabaya, pia wanampangia, wanamfurusha, wanamuonyesha mabaya, mara wanasema wewe ndio ulifanya hatukupata upendo. Ni kitu ambacho kilifanyika wakati ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Tukisoma pale 37 Mwanzo, mapendeleo inakwaza watoto. Mapendeleo inafanya watoto wanajihisi kwamba wako na upungufu, wanahisi kwamba kuna shida. 37:3-4. Maandiko inasema Jacob loved Joseph more than all other sons because he had been born to him when he was old. He made a long robe with full sleeves for him. When his brothers saw that their father loved Joseph more than he loved them, they hated their brother so much that they would not speak to him in friendly manner. Hawa ni watoto ambao wamekwazika. Hawa ni watoto ambaye wamehisi vibaya. Baba yao anaonyesha mapendeleo. Baba yao anapenda Yosefu kuwashinda mpaka wakachukia Yosefu. Hawako wanamuongelesha kwa njia nzuri, walikuwa wanamuongelesha na hasira, maana kuna mapendeleo hapa. Na ni Yakobo alisababisha hao watoto wakakwazika, maana hawawezi kulipiza baba yao, hawawezi kuonyesha baba yao hasira, wakaonyesha kwa kijana Yosefu, maana kuna mapendeleo kwa familia. Wakati ambapo kuna hii mapendeleo, hiyo familia haina maisha. Wakati ambapo kuna hii watu kukwazika, familia inaangamia. Maana kuna watoto ambao wanauana, maana ile chuki. Kuna mzazi anaonyesha mapendeleo, wanachukia wengine, maana sasa huyu kama ndiye anapendwa, sasa tunajaribu njama ya kumweliminate, ya kumuondoa, ndio hata sisi tupate hiyo upendo. Wanamwendea kwa uganga, wanamharibu, ama pengine hata wanapanga wale wanaitwa hitmen, wale wa kuangamiza. Maana kuna mtu amekwazika. Mtu akikwazika anafanya kitendo ambacho kinaweza kusababisha madhara. Watu wakikwazika. Kuna kitabu ambacho kimezinduliwa juzi, kitabu cha huyu emiri wa Uingereza anaitwa Prince Harry. Ametoa kitabu, na hii kitabu anaashiria jinsi alivyokuwa kama mtu mbadala, alizaliwa kama spare. Anasema baba yake hiyo kitabu kisoma unaweza kuona uchungu moyoni ya huyo kijana. Watu walikuwa wanasema, hata mimi nilikuwa mmoja wao, nasema umevuka mpaka, unaanika uchi ya baba yako. Lakini akasema kuna vitabu zaidi 40 na kitu ambazo zimeandikwa kunihusu, na zote hakuna mtu ambaye amenikalisha chini kuniuliza maswali. Wacha mimi niandike historia yangu kutoka kinywa changu. Maana ameamua kuandika historia ye mwenyewe. Watu 40 wameandika vitabu ambao ni zinaitwa bestsellers, lakini hakuna mtu ambaye alimuoji. Kwa hivyo zile zingine ni historia gushi, lakini yeye akaamua kuandika yale mapito yake. Anasema baba yake alikuwa anapenda huyu mkubwa kumliko baba yake, angeruhusu apande ndege na huyu, maana anaogopa huyu mwingine pia ndege inaweza kuleta mkosi wakakufa naye, lakini yeye hakuna mtu anajali. Baba yake kuna wakati alienda kauliza baba yake swali, baba yake akamwambia pengine mimi si baba yako. Kwa hivyo kijana ameishi na ile uchungu, maana alikwazika, baba alimkwaza. Baba alikwaza huyu kijana, ndio imetoa hii kitabu. Hii kitabu ni ya uchungu, yale mapito yake ambaye alipitia, maana ni kijana alikwazwa. Vijana wangapi ambao hawana uwezo wa kuandika vitabu wanajitia kitanzi?
Vijana wangapi ambao hawana uwezo ya kuandika vitabu wanajiingilia katika mihadarati na madawa ya kulevya? Vijana wangapi ambao wamekwazwa na wazazi wao ambao wanafanya mambo ya kiaibu? Ni kitu cha maana sana tujue. Vijana wengi wanasema wazazi watuelewi, wazazi wanawakwaza tu. Haujui mapito ya huyu kijana, hujui mapito ya huu msichana. Wakati wenyu na wakati wao ni tofauti. Kijana anajaribu, lakini wewe unaona ni kama hafanyi lolote. Wakati wenyu kazi zilikuwa nyingi, wakati huu kazi ni nadra. Wakati huu kama wakati wa babangu, alikuwa aliitiwa kazi tatu baada ya kumaliza shule ya upili, na za maana KAA, KPA na ingine ya kufanyia katika wizara, akachagua ya uwanja. Lakini wakati huu hata kupata kazi ya kufagia uwanjani ni ngumu. Kwa hivyo unapata kuna wazazi hawaelewi watoto wao. Kwa hivyo wewe unakuwa tu pale ni kumkashifu, unamkashifu tu mpaka kijana anakwazika. Kuna kijana namjua vizuri sana. Huyu kijana alikuwa na biashara hii ya video. Anafanya biashara ya video. Watu pale, biashara imenoga. Lakini baba yake alikuwa kila saa anamkashifu. Wewe unafanya nini? Akamkashifu, akamkashifu. Kijana alikuwa kijana wa kanisa. Akachoka kijana. Akasema kwa ajili ya amani ya mzazi, akaachana nalo. Kijana sasa baadaye ako na mahitaji. Mzazi hawezi kukimu hizo mahitaji sasa. Kijana sasa akaanza kukunywa mihadarati, akaanza kunywa pombe kwa ajili ya huu mzazi alimkwaza. Badala wewe uangalie huyu kijana amesoma, ametafuta kazi, bado kazi haijakuja. Ama wewe hujaenda hata hujabisha hata milango, useme niko na kijana, niko na binti, mpe nafasi. Wewe uko pale ndio mstari wa mbele kumkashifu. Kijana akakwazika, akaacha hata wokovu, akaacha njia mzuri, akaingilia mihadarati. Maana kijana alikwazika. Kuna watoto ambao wanaua wazazi wengi sana, maana vile mzazi anaishi na yeye, mzazi anashinda anamkwaza. Kwa hivyo kijana anasema afadhali niende jela, maana huyu mzazi ananikwaza. Na ni vitu ambao tunaweza kuepuka kwa kukosa kukwaza watoto wetu. Ni majuzi tu ndugu ya alikuwa mbunge wa pale sehemu ya mlima. Ndugu yake aliua mama yake maana kumkwaza. Mzazi kila saa anakumbusha, wewe si kama ndugu yako, ndugu yako ni mbunge, wewe uko hapa kijijini. Kijana akakasirika, akaua mama. Na ni kitu ambacho kinafanyika kila mahali, maana wazazi wako mstari wa mbele kukashifu watoto wao badala kuwasaidia. Wazazi wanakashifu. Na saa zingine wazazi wanawakwaza watoto. Mtoto anaongea vibaya, mzazi anamlaani. Unajua maneno ya mzazi ni mazito. Ndio maana wazazi ni vyema sana tujue nini tunaongea kwa watoto wetu. Watoto wengi maisha yao imeishia. Watu wengi sana wanaishi maisha mafupi maana yale maneno mzazi alisema. Watu wengi maisha yao haiendi vizuri maana yale maneno mzazi alizungumza. Watoto wengi maisha yao imeenda kinaya maana ile maneno mzazi alizungumza. Alizungumza kwa hasira, ikakuja ikashika mtoto. Ni vyema sana wazazi tujue mambo ambayo tunazungumza. Unaweza kwanza mtoto, mtoto akurudishie, wewe umlaani. Na wewe ndio umesababisha kwa kumkwaza. Mtoto aongee vibaya, umlaani, na hiyo laana ikwame. Wewe ndio utapata shida. Kitabu cha Methali. Tutasoma sana kitabu cha Methali, maana hiki ni kitabu ambacho kinashughulikia nidhamu. Hiki ni kitabu ambacho kinatupa hekima ya kuishi kila siku. Hiki ni kitabu ambacho madhumuni yake ni kuwezesha watu waishi kwa hekima kila siku. Ni ya kutusaidia tujue jinsi ya kuishi.
Tukisoma kitabu cha Methali 20:20, maandiko inasema, if you curse your parents, your life will end like a lamp that goes out in the dark. Ukilaani mzazi, maisha yako itaisha kama mshumaa. Maisha yako itaisha kama mwangaza ambaye inazimwa. Inazimwa mara moja. Lakini kuna ile mzazi ndiye anakwaza mtoto, mpaka mtoto anaongea mambo kama ya laana. Na hii inarudia, mtoto anaangamia. Kwa ajili umemkwaza, mtoto anaongea vibaya. Na akiongea vibaya, maisha yako inaumia. Kuna video ambayo inaendelea, watoto ambao wanachapa baba yao. Au watoto wamekwazwa ndio wafikie kitendo kama hicho. Ukiishi nao kwa hekima, ukiishi nao kwa upendo, hawana wakati kama huo. Na utapata wale watoto wanalaani wazazi. Kuna kijana ambaye alikuwa analaani baba yake, anamwambia mambo mabaya. Baba anamwambia, mimi sijawahi kuvuta bangi, wewe nani alifundisha kuvuta bangi? Huyo kijana anasema, wewe ndio umeniletea mashida. Maana huyu kijana amekwazika. Lakini ukiishi na kijana wako na heshima, itakuwa vyema. Ningependa niseme mambo haya. Mzazi, wakati ambapo unakwaza mtoto wako, ni wewe unajinyima amani. Wakati ambapo unakwaza mtoto wako, ujue kwamba ni wewe ndio utaishi maisha isiyokuwa na furaha. Kwa hivyo wakati unamfurahisha mtoto, ndio mtoto ata open up, ndio mtoto atakwambia tatizo lake, ndio mtoto atakwambia mambo mazuri. Najua kuna nyota fulani, muimbaji ambaye amejulikana sana, ameshinda hizi tuzo za Grammy mara nyingi sana. Anafahamika sana, anaitwa Jennifer Lopez. Huyu ni binti ambaye alikwazwa na mama yake sana. Alikwazwa kwa ajili ya mambo ya kuimba. Alikwazwa. Mzazi akamwambia, ikabidi huyu binti aseme, niko na ile tamaa ya kuimba, niko na azimio ya kuimba, moyo wangu na ndoto langu ni kwa kuwa mwimbaji. Lakini mzazi alimkwaza, ikabidi huyu binti atoroke kwao, aende pale mitaani. Na pale mitaani akapata walimu wabaya, akaharibiwa. Badala ya kufundishwa na mzazi jinsi ya kutunza ndoa, ilibidi atoroke mapema. Na hii mambo imemwathiri mpaka leo. Huyu binti hawezi kukaa kwa ndoa, anabadilisha, anaachwa, anaoa, anapewa talaka, anaoa. Maana kuna pale jukumu ya mama ya kumwelekeza ilikosekana. Alitoroka makwao maana alikwazwa. Kuna wasichana wengi sana kwa ajili ya kukwazwa manyumbani wametoroka, wameenda kwa ndoa ya mapema, maana pale nyumbani wanakwazwa. Alafu sasa ule mtoto akishapata shida, akishapachikwa, anarudi nyumbani. Unakuwa sasa pale unaona shida. Sasa we ni mzazi, uko na jukumu pia ya kuchukua, pengine hajasimama dhabiti katika mambo ya kiuchumi. Inakuwa sasa we uko kwa shida, maana wewe amani yako imeisha kwa ajili ya kale kahasira kadogo, kwa ajili ya kukwaza huyu mtoto, akatoroka pale, akapata majangili pale, wakampachika. Watoto wengi sana siku hizi wanaolewa mapema, maana nyumbani kuna wamekwazika tu, wamedhalilishwa tu, wamedharauliwa, wanaonyeshwa hawana umuhimu wowote. Ndio maana familia zinapata tatizo. Hautapata amani ukikwaza mtoto wako. Ningependa tuende pale kitabu cha Methali. Nimesema kuanzia sasa tutasoma Methali sana, maana inatusaidia kuishi maisha ya hekima. Methali tukienda pale 23:15. 15, 25. Maandiko inasema, make your father and mother proud of you. Give your mother that happiness. Wakati ambapo unaishi na mtoto vizuri, wakati ambapo huyu mtoto unamtunza, unamheshimu, unatambua ile kitu ambacho anafanya, Ile talanta, wakati ambapo unaiheshimu, unapata huyu mtoto anakuwa anakufanya ujivunie. Kila mtoto anatamani kufanya mazuri. Hakuna mtoto anatamani kuwa aibu kwa familia. Kila mtoto ako na ndoto ya kujengea mama yake nyumba, ya kununulia mama yake gari, ya kupea mama yake maisha mazuri. Lakini unapata wengi wao wakikwazwa, ile ndoto inaharibika. Wakikwazwa wanakosa matumaini. Wakikwazwa na mzazi wanahisi kwamba hawana haja ya kufanya kitu cha maana. Methali 10:1, Biblia inasema, these are Solomon's proverbs. Wise children make their fathers proud of them. Foolish ones bring their mother grief. Kwa hivyo wakati ambapo unakwaza mtoto, huu mtoto atakuwa mpumbavu. Na huu mtoto akiwa mpumbavu anakuletea huzuni. Anakuletea huzuni sana. Maana mzazi atakuwa anaona mtoto wake umemkwaza mpaka mtoto amekuwa wa bangi, mpaka kichwa inaruka. Sasa mtoto anakuwa ni huzuni. Wamejaa pale Embakasi Village wale vijana ambao walianza bangi na hivi sasa wamekuwa wenda wazimu. Kwa hivyo inakuwa ule mzazi anakuwa na huzuni, ule kijana amepotoka. Lakini utapata wewe mzazi ndio ulimkwaza, unamuita useless, unamuita huoni maisha yake, au mtabirii maneno mazuri, au ongei mambo ya matumaini, unamuona tu mtu useless. Kwa hivyo kijana anaosema kama mzazi wangu mwenyewe ananiona mi useless, wacha niende pale nianze kukunywa. Na anakunywa anakunywa, na pombe za siku hizi sijui zinawekwa nini. Mtu anakunywa kidogo anavura shavu, mtu anakunywa kidogo amekufa. Wewe ndio umesababisha, unakwaza huyu mtoto. Wewe unalazimisha huyu mtoto ako na talanta ya ndondi, wewe unalazimisha akuwe kwa masomo na pengine akili yake si ya masomo, badala umpromote. Ako na kipawa. Kuna watoto ambao kuna mahali kipawa inashinda masomo. Unalazimisha tu, unataka mtoto akuwe kama ule mtoto wa mwingine, na ujue ule mtoto nguvu yao familia iko wapi. Ujui pengine huu mtoto wako na mtu pale ugaibuni anawapea pesa. Wewe unataka mtoto wako akuwe kama ule mtoto, unataka mtoto wako aende chuo kikuu, na pengine wewe hujui huyu mtoto anafanya nini. Pengine hata ako na mwalimu wa ziada, mwalimu wa kibinafsi, akitoka hapa anaenda pale. We mwenyewe mtoto wako hata vitabu hana vitabu vya kutosha. Kazi yako ni kumkashifu huyu mtoto, anakosa matumaini na anakuletea aibu. Ni vyema sana wazazi wawe na busara na hekima. Kama ni kitu ambacho kimepungukiwa wakati huu, ni busara na hekima kwa familia. Vile tunalea watoto wetu, tumepungukiwa na hekima na busara. Ndio maana watoto wanageuka. Ndio maana kuna ile tunaita wanakuwa waasi. Mtoto anataka kuishi maisha tofauti na mzazi, maana huyu mzazi amlei na hekima. Vile unajibu mtoto wako inaweza kumkwaza ama inaweza kumfanya akuambie shida zake nyingi. Vile unaishi na huyu mtoto itamfanya kuwe karibu nawe ama azidi kuwa mbali nawe. Vile unajibu mtoto itamfanya aishi maisha ya amani ama ya furaha. Kuna watoto hata kuambia mzazi kitu ni shida. Juu baba ni simba nyumbani, mama ni chui nyumbani. Hasira, mtoto anakuomba pengine kitu kidogo, we unamjibu na hasira, huyu mtoto anakwazika. Na ni kitu ambacho ungemwambia, pengine ungemwambia sina, nipe wiki moja, ndakuwa nimekutafutia, ama mida ya saa fulani ndakuwa nakupa hii kitu fulani. Lakini unamjibu na hasira, unamongezea na matusi, huyu mtoto anakwazika. Hata akikosa kitu akuambii. Unapata wasichana hata kuambia mama hana sodo inakuwa ni shida.
Inabidi sasa yeye mwenyewe apatane na wale watu wa bodaboda. Wanampea sodo lakini wanateremsha bendera. Maana ni kitu ambacho angekuambia, lakini juu anaogopa ile majibu yako. Anaogopa jinsi utamwambia. Anaogopa majibu yako ni kali kama kisu. Jibu inakwaza watoto. Na Biblia inasema usikwaze watoto wako. Wafundishe kwa hekima. Tukisoma kitabu hicho cha Zaburi 15:1, maandiko inasema, a gentle answer quietens anger, but harsh one stir it up. Majibu ya hasira inaongeza hasira, lakini ile ukikuwa unaongea kwa ukijibu mtu kwa unyenyekevu anatulia, lakini wakati unamwongelesha kwa hasira pia yeye anajibu kwa hasira. Wakati ambapo unakuwa explosive, huyu mtoto pia anakuwa explosive. Hujui siku hizi watoto wanatumia nini. Kwa hivyo unaweza kuwa pale mtoto hujui mchana ametumia zile mavepa, mtoto ametumia bangi. Unajua siku hizi bangi inawekwa kwa biskuiti, bangi inawekwa kwa zile majusi, madawa kulevya inawekwa hata zinapikwa kwa keki. Kwa hivyo mtoto hujui pengine ako ndani ya mihadarati, unamjibu vibaya, mtoto anakumaliza. Lakini huyu mtoto ungemuongelesha tu vizuri, anakuuliza swali, unamjibu vibaya, la pengine ametoka kuvuta mavitu zake, ako juu ya mandukulu, kijana ameungua, unamjibu vibaya, bangi inafanya kazi. Lakini huyu mtoto ungemjibu tu kwa njia nzuri, ungemjibu tu vizuri, angekuwa na hasira. Na hii ndio inaleta shida kwa familia. Kuna ile kutojali inaleta shida, inakwaza watoto. Mtoto anakuambia hivi, wewe haujali. Anakuambia siku fulani ni siku ya wazazi, haujali. Kutoka kidato cha kwanza mpaka cha nne hujakanyaga kwa hiyo shule, haujui hata mwalimu wowote. Mtoto anakwazika maana mzazi hajali. Haya ni mambo ambayo yanakwaza watoto. Haya ni mambo ambayo yanakwaza wanao. Mtoto anakuambia tunahitajika na kitabu fulani, unamjibu kwa dharau. Mtoto anakuambia anahitaji kitu fulani, unamjibu kwa dharau. Mtoto anakwazika. Na hii ni vitu ambavyo viko kwa Biblia. Hiyo 15:24 maandiko inasema, wise people walk the road that leads upward to life, not the road that leads downwards to death. Ile hasira inaonyesha utovu wa hekima. Ukiwa mtu wa hasira, unaharibu nyumba yako. Ukisoma 25 inasema, the Lord will destroy the homes of the arrogant men, but will protect the widow's property. Mungu mwenyewe ataangamiza nyumba ya ule mtu ambaye ajali. Haujali kitu ambacho unaongea, haujali vitu ambavyo unafanya, inakwaza. Siku hizi unapata watu wanalewa, hawajali watoto. Watu wanafanya usherati, hawajali watoto, hadharani kama wanyama. Watu hawajali. Arrogant. Wewe unaenda pale unatoa video ukiwa uchi, ukiwa utupu wa mnyama, haujali. Siku hizi imekuwa kila mahali sex tapes. Sex tapes. Na ni watu ambao wako na watoto. Kwa hivyo unapata wale watoto wanaishi kama wanakwazika. Watu wanajiuliza, dunia nzima imeona uchi wa mamangu. Unataka kuwa kama Kim Kardashian ambaye alijulikana kwa sex tape. Lakini haujui Afrika tuko na desturi zetu, tuko na mila zetu.
Tuko na zile heshima ambayo lazima tudumishe. Ukiwa mtu ambaye hajali, maandiko inasema Mungu atakuangamiza. Lazima ujali matamshi yako. Lazima ujali mienendo yako. We ni mama, unaanza mahusiano na vijana wadogo. Unatembea nao mitaani. Watoto ambao wanatoshana watoto wako. Inakwaza watoto wako. We ni mzee pale. Ni mzee ambaye unafaa ukuwe kielelezo kwa jamii. Unatembea na wasichana wadogo, watoto wako wanakwazika. Alafu Mungu anaangamiza hiyo familia. Maana Biblia inasema Mungu anaangamiza wale watu ambao hawajali, anaangamiza hiyo familia. Lazima tukue watu ambao wanajali. Tunajali mienendo yetu. Kitu cha maana sana. Kinakwaza watoto jinsi tunafanya. Wewe mama unastaga barabarani. Siku hizi naona wamama wanastaga. Wamelewa chakari. Mama analetwa amelewa chakari. Watoto wanakwazika. Mungu anataka tukue watu ambao ni watu ambao wanajali. Watu ambao wanajali. Biblia inasema hicho hicho sura 15 tukienda pale 28. Good people, watu wazuri, good people think before they answer. Evil people have a quick reply, but it causes trouble. Watu wazuri wanafikiria kabla kuongea. Kuna mambo ambayo unaongea yanakwaza watoto. Kwa hivyo mtu mzuri, mtu mwenye hekima lazima apime maneno yake. Lazima upime vile unaongea. Good people think before they answer. Kabla utoe hiyo jawabu, kabla uongee vibaya, lazima kwanza ufikirie. Fikiria haya maneno ambayo nazungumza yanajenga ama yanabomoa. Maneno ambayo nayazungumza ni ya kufariji ama ni ya kuvunja moyo. Maneno ambayo nayaongea ni ya matumaini ama ni ya kushusha matumaini. Mambo ambayo nayazungumza italeta mgawanyiko kwa hii familia. Itafanya mtoto wangu awe karibu nami ama aende mbali. Mtu mzuri, mzazi mzuri, lazima apime maneno yake, mambo ambayo anayaongea. Lakini mtu mpumbavu ako na uwepesi kujibu. Uko na uwepesi kutukana mtoto wako. Uko na wepesi ya kukwaza mtoto wako. Maana wewe si mtu mzuri. Ningependa ukuwe mtu mzuri siku ya leo kwa kupima maneno ambayo unazungumza. Kuna kitu ambacho watu wajui. Kukomaa ama kuwa mkakamavu si umri peke yake. Ni jinsi unaelewa mambo. Jinsi unaelewa mambo. Ukiona mtoto wako anahangaika na mambo ya adolescent, hii mambo ya wanarika hii, inafaa umuelewe. Wacha kumtusi. Kaa naye chini, mwambie hii umefika wakati ambapo ni hatari sana. Ni wakati ambapo unahitaji ujichunge. Wakati huu ni wakati wa kusoma. Sijakataa ukuwe na boyfriend, lakini si ya wakati huu. Kaa naye chini, mwambie kuwa na vision, kuwa na maono. Mwambie hii maisha, ukifanya hivi utapata nini? Ukifanya hivi utapata nini? Muelewe wakati ambapo anaishi. Lakini kitu ambacho kinakosa ni maelewano. Wazazi hawaelewi watoto. Hawaelewi watoto na inaleta tatizo. Hawaelewi watoto, ndio maana watoto wana rebel. Watoto wanapenda shemeji wao, wajomba wao kuliko wazazi wao. Maana wazazi hawaelewi watoto. Na kizazi chetu kinahitaji wazazi ambao wako karibu sana na watoto wao. Maana mambo yamebadilika sana. Mtazamo wa maisha ni tofauti. Tukio ni tofauti. Teknolojia imekuja na mambo yake. Ni wakati ambapo unahitaji kuwa karibu na wanao. Lakini ukiwatenga, ukiwakwaza, Au waelewi, tatizo itatokea. Nataka nikuonyeshe mahali Biblia inasema kukomaa ni kukua na ufahamu. Kukua na ufahamu, uelewe wakati wetu. Kuna somo nilikuwa nayo, kuelewa wakati wetu, kuelewa majira na wakati wetu. Ni vyema sana ili usikwaze mtoto, uelewe wakati ambao wanaishi, uelewe wakati, majira ambaye wanaishi, ili usiwakwaze, waelewe. Elewa. Elewa nyimbo ambao wanaimba, elewa vitu ambavyo wanafanya, uzielewe. Kama ni kashifu, kashifu na hekima. Usikashifu mpaka mtoto ahisi kwamba hii ni chuki. Unarekebisha mtoto kwa upendo. Biblia inasema tunarekebishana hata kwa wandugu kwa upendo. Huyu mtoto mrekebishe kwa upendo. Asione hapa mama amepita mipaka, hii matusi imepita mipaka. Najua binti ambao wamepotea, walidanganywa. Unajua maneno matamu ama ulimi navunja mfupa. Maneno matamu ndio inatoa nyoka pangoni. Kuna vijana hapa nje wako na lugha, wanadanganya msichana watampea bingu, msichana anaingia box. Maana Biblia inasema wanawake ni vyombo dhaifu. Hata wakati wa ule mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Hosea, baada ya kufukuza mke wake, aliuliza Mungu, nitamrejesha namna gani? Mungu alimpea tu jibu moja, maneno. Maneno matamu itarudisha huyo mama. Kwa hivyo kuna watoto walidanganywa na maneno matamu wakapachikwa mimba. Isikuwe sasa wewe kila saa unamrudia ile makosa, unamrudia, mtoto anakosa matumaini. Pale anahitaji upendo. Kuna binti najua alifanya makosa kama hayo akadanganywa, anatusiwa usiku na mchana. Binti ule anashinda analia, anasema Mungu anajua, anasongwa na anakuwa na ile msongo wa mawazo. Maana unapata ule mzazi kila sana mkashifu kwa ile kosa. Huyu mtoto amekwazika, hana matumaini ya kuishi, na wengi wako hivyo. Na muhimu sana waelewe. Kitu ambacho pia kinakwaza wanao ni maisha ya unafiki. Watoto wa wachungaji wengi sana wamepotoka, maana wakiangalia maisha ya baba yao waoni Mungu, wanakwazika, wanaacha kwenda kanisani, maana wanaona ulaghai ambayo inapikwa. Unajua ulaghai nyingi inapikwa ndani ya nyumba, ikifika kanisani pale sasa, pale inakuwa ni ile sakafu ya kufanya sarakasi. Kwa hivyo unapata wale watoto wanakwazika na Mungu, wanasema hapa sioni Mungu. Watoto wanakwazika mahali ambapo hawaoni ukweli, maisha ya ukweli. Unapata kuna mtoto ako na binti anachumbia msichana, anakutana na huo msichana na baba yake mjini. Huyu mtoto anakwazika, na ni kitu ambacho kinafanyika sana. Unaona binti ako na kijana ako anachumbiana, siku fulani anaona picha ya mama yake na kijana wako burudani. Huyu mtoto anakwazika, maana kuna pale utovu ya uaminifu, hakuna ukweli pale, unafiki tupu. Ukisoma kitabu cha Methali 20:11, maandiko inasema, even children show what they are by what they do. You can tell if they are honest and good. Watoto wanaishi maisha ya kuiga wazazi wao. Watoto wanafuatilia maisha ya wazazi wao. Ukiwa mtu ambaye ni mnafiki, watoto wanatazama. Ukiwa mtu ambaye ako vibaya, watoto wanatazama. Watoto wanaonyesha jinsi walivyo, wanajaribu kujiexpress. Kwa hivyo ule mtoto amekwazwa pia.
Anaionyesha kwa maisha yake. Kama vile huyu kijana. Hii Biblia inaongelea huyu kijana sana. Ni kijana alikwazwa. Na ndio kwa ajili unapata anajaribu kujiexpress. Nimekwazwa. Kuna watoto wengi wamekataa ndoa. Maana wakiangalia ile maisha ambaye ndoa yao iko ya baba yake na mama yake, hawaoni kitu cha kujivunia kwa ndoa. Hawaoni kitu kizuri kwa ndoa. Maana wana express themselves. Wanakataa kuolewa. Maana ndoa wanajua ni vita. Wamekwazika. Waoni matumaini kwa ndoa. They express themselves. Children show what they are by what they do. Wanajionyesha, wanajidhihirisha tu vile wanavyofanya, ndio unawajua. Unaweza kujua mtoto ambaye anaishi maisha ya ukweli na maisha nzuri kwa kuangalia tabia. Tabia ni kama mimba, haiwezi kujificha. Inaonekana pale bayana, inaonekana wazi. Ukiangalia tabia inaambukizwa. Ndio maana unaambiwa bad company corrupts good character. Tabia mbaya inajieneza. Kitabu cha Wakorintho. Tabia mbaya inajitransmit, inajielekeza, inajionyesha wakati ambapo uko na tabia mbaya, wakati ambapo mzazi unaishi maisha mabaya, watoto wanakwazika. Hii tabia yako mbaya itakuja ionekane pale kwa maisha yao. Juzi nilichekeshwa na mtoto wangu anaita mama yake baby girl. Mama yake nikacheka sana. Mama yake akaniambia saa zingine ananitaga hivyo, maana hii ndio vile anaona upendo. Kuna familia anaonaga mama yake analia. Kuna familia anajua mama yake ni wa kuchapwa. Mtoto anasema nitaambia dadia kuchape mbele ya watu hadharani. Hii inaonyesha nini? Pale nyumbani, pale pembeni ni vita. Na mtoto anakwazika na hiyo, anashindwa mbona watu wanapigana. Kwa hivyo inafika wakati ya kuolewa, huyu binti anaogopa ndoa, maana anajua nitaenda pale nipigwe. Kama ni mwanaume anakuwa na tabia ya kupiga mke wake, maana alisoma ile tabia kutoka kwa baba. Mwanamke ndiye anyenyekee, lazima apigwe. Hii ni mafunzo ambayo tunapitisha kwa familia. Unakwaza watoto, wanakuwa hivyo. Tukisoma kitabu cha Methali 21, tuende pale 24. Maandiko inasema wazi. Inasema wazi. Proverbs 21:24. Show me a conceited person and I'll show you someone who is arrogant, proud and inconsiderate. Nionyeshe mtu ambaye anajivunia na mimi nitakuonyesha ule mtu ambaye hajali. Haujali vitu ambavyo unafanya na zinaleta shida. Haujali, unakwaza watoto wako, unawakwaza vibaya sana. Ni jukumu lako kuwarekebisha, ni jukumu lako kuwaelekeza, ni jukumu lako kuwapea nidhamu, vile nilisoma Mwanzo wa Efeso 6:4. Ni jukumu lako kuwarekebisha. But wakati ambapo unawarekebisha, unawarekebisha kwa upendo, kwa wahisi kwamba wanapendwa. Methali 22 imeongelea kuhusu jinsi ya kufundisha watoto.
Ukifundisha watoto vizuri, watakumbuka maishani mwao. Proverbs 22:6, teach children how they should live and they remember it all their lives. Mafunzo unafundisha watoto, watayakumbuka maishani mwao yote. Watayakumbuka. Vile unawafundisha, watayakumbuka. Ukiwafundisha heshima, bila shaka watoto wataishi maisha ya heshima. Ukiwafundisha uvumilivu, hao watoto watakumbuka uvumilivu. Ukiwafundisha upendo, hao watoto watajawa na upendo, maana ile ndio umewafundisha. Lakini ukiwafundisha ulevi, ukikuwa pale haujali, unaenda kununua pombe unakunywa kwa nyumba, wale watoto watajua pombe ni sawa, maana wanaona kwao baba yao anakunywa kwa glasi yao, anawekewa pale pombe, anapiga lock. Wale watoto wanajifunza. Alafu ule mtoto akiwa mlevi chakari, unashindwa cha kufanya, unakuwa mtu ambaye hauna nidhamu, unapigana mitaani. Mtoto akipigana shuleni, unakuwa na shida sana, unakuwa na tatizo. Mtoto akiwa pale ako na tatizo, ako na shida, unaitwa shuleni. We mwenyewe ulikuwa mtu mfukara, ulikuwa yani mtu mkatili, ulikuwa una nidhamu shuleni, ulikuwa mtu ambaye anapiga walimu. Mtoto wako pia atafanya mambo hayo hayo, maana amejifunza kwako. Hauna nidhamu. Pale ploti wewe ndio unajulikana kupigana na watu. Mtoto pia anakuwa vile vile, anajua jawabu ni kwa vita. Tukipata suluhu kwa mtafaruku kidogo, vita. Ugomvi kidogo, vita. Wanajifunza. Maana hiyo ndio mwafunza. Teach children how they should live and they will remember. Ningependa nimalizie kusema mambo haya. Hapa ni mashauri sasa napea watoto. Napea mashauri wale watoto. Wakati ambapo mzazi ako na hasira, usimjibishe, cha kwanza. Cha pili, ikiwezekana toka mahali pale. Akiwa na hasira, toka mahali pale ili hasira itulie, ili usikwazike. Wakati ambapo mzazi amekasirika, jaribu utoke mahali pale. Maana kitabu cha Methali tu inatufunza usikae karibu na mfalme wakati ambapo ako na hasira. Mtu anaweza kufa mahali pale. Wakati ambapo Esau alikuwa na hasira, Rebeka aliambia Yakobo, nenda pale kwa mjomba wako hadi hasira ndugu yako ipoe. Kwa hivyo wakati mzazi ako na hasira, ni vyema mtoto toka mahali pale mpaka hasira itulie. Cha tatu, usibishane na mzazi. We si rika yake. Usibishane na mzazi. Kama kuna tatizo, kama kuna mjomba ama shangazi karibu, ama rafiki yake wa karibu, enda pale, ongea na yeye. Ataweza kuongea na yeye, maana itakuwa mazungumzo ya watu wazima. Usikuwe mtu mzima kabla muda wako. Enda pale, kuwa na unyenyekevu. Ndio nataka nimalizie kwa kusoma Methali 22:4 inasema, obey the Lord, be humble and you will get riches, honor and long life. Hii ndio siri. Kama umesahau lolote ambayo nimefunza, kumbuka hii. Ogopa Mungu, heshimu Mungu, kuwa mnyenyekevu na utapata utajiri, heshima na maisha marefu. Tunaamka asubuhi kupata hii. Tunatia bidii kupata hii. Kwa hivyo pia wewe ndio upate hii, lazima ufuate maandiko, na bila shaka familia zitapona wakati ambapo tutaogopa Mungu, wakati ambapo tutakuwa na unyenyekevu, wakati ambapo tutajua Mungu na tunamheshimu na tunafuata kanuni zake, familia zitapona.
Na visa vya mauaji kwa familia zitapungua. Visa vya watoto kuua wazazi kwa ajili ya kukwazwa, kudhalilishwa, kukasirishwa itapungua. Visa vya watoto kuasi, kurebel, wanaingia kwa mihadarati, wanaingia kwa usherati, wanaingia kwa mambo ya ushirikina, mambo machafu itakoma. Maana pale kwa familia suluhu itapatikana pale. Kutakuwa na upendo, kutakuwa na umoja, kutakuwa na maelewano kwa familia, na familia zitapona. Maana Bwana anataka familia zinoge, familia ziongezeke, zibarikiwe, na bila shaka familia zitaona ukuu wa Bwana. Ningependa tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wetu, umetufunza Bwana kwamba watoto waheshimu wazazi na wazazi pia wasiwakwaze watoto wao Bwana. Siku ya leo Bwana, tuwezeshe kuishi kwa amani. Bariki familia zetu Bwana, bariki chochote ambacho tunafanya, bariki kazi ya mikono yetu, bariki chochote Bwana ambacho tunafikiria Mungu wetu, maana mipango ya binadamu ni yake, na bila shaka Bwana jibu inatoka kwako. Bwana, tunakabidhi nchi yetu mikononi mwako. Tunaomba Bwana uelekeze viongozi wetu, wape hekima Bwana. Ponya nchi yetu, ponya uchumi yetu Bwana, ponya Bwana chochote ambacho tunafanya, ponya Bwana hata nidhamu, mfalme wa ajabu. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umebarikiwa sana, natumai umejifunza mengi. Ni vyema sana tuambie ile ambaye unayapokea kama uko pamoja nasi. Unaweza kufanya hivyo kupitia mitandao ya kijamii. Tuko pale kwa YouTube. Kuna video pale ambayo inazungumzia mambo mengi sana, masuala tofauti tofauti. Tunazungumzia pia mambo kama tunaongelea vitu vingi sana vya kiungu, vya familia, vya biashara. Tunaongelea pia mambo ya ndoa. Kwa hivyo kuwa moja pale ili ukuwe na upate faida. YouTube anwani ni ERICK Sublime, ERICK, ERICK Sublime. Nenda pale, like, share, comment, na kuna pia kidude ambaye inakaa kama kengele pale. Bonyeza ile kidude ili uweze kuona zile video ambazo zinaibuka kila uchao, maana kuna mambo mengi sana bado tujazungumzia. Nilisema bado sijazungumzia mambo kama Christology. Hii ni kufahamu Kristo ndani na nje. Pneumatology. Hii ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Anafanya kazi namna gani? Na ako vipi? Unajua pale kuna somo nyingi sana ambayo tujafanya na tunaweza kuifanya pale, kuwa wa kwanza kupokea hizo video. Bado sijaongea, kuna ingine inakuja moto sana ambaye Mungu anaiachilia kwa njia ajabu sana. Inaitwa wafu wa kiroho. Wafu wa kiroho. Mungu anaivisha vizuri sana. Ningependa ukuwe wa kwanza kupokea hizo ujumbe ili ubarikiwe na Mungu akuinue kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Ningependa nikukaribishe usimame pamoja nasi kwa hii huduma na Mungu atakubariki. Kila mmoja ako na wito wake. Wewe Mungu anaweza kukutumia ukuwe wa msaada kwa hii huduma ili watu wabarikiwe, familia zipone, ili dunia. Maana watu ambao wananiona wengi ni watu pia wa ughaibuni. Mahali pale tabia zibadilike ili watutengenezee. Tukienda pale tunapata ndugu ambao wako na tabia nzuri, dada ambao wanakuelekeza vizuri, maana zile vitu ambavyo wanapata, maandiko inasema from the overflow of the heart the mouth speak. Kwa hivyo wakizidi kukula content za kiungu, wakizidi kubarikiwa, maisha yao inabadilika mahali pale na inakuwa vizuri sana. Ningependa nikusihi usimame pamoja nasi. Unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa, nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Ile tano yako, 10 yako, 50 yako itatupeleka mbali. Kuna vitu ambavyo tunahitaji. Tunahitaji zile lighting mahali hapa, tunahitaji zile tripod mahali hapa, tunahitaji sound vizuri, tunahitaji mambo mengi sana.
Na pia ukiangalia mahali hapa unapata inahitaji kodi, kupeperusha hizi vitu pia inahitaji fedha. Kwa hivyo unaweza kuwa msaada sana. Kwa hiyo mchango wako kidogo, kwa hiyo mchango wako Mungu amekuguza, itakuwa vyema sana. Fanya hivyo kupitia Mpesa 0725102528 na Mungu atakubariki sana sana. Unaweza kuwasiliana pamoja nasi, ututumie ujumbe ama unipigie simu. Na namba ya Arafa ni 0725102528. Natumia namba moja ndio usikuwe na shida. Ukifanya yote unanipata pale moja kwa moja na tunabarikiwa pamoja. Kama uko na himizo, kama uko na hitaji, kama kuna kitu ambacho ungependa tuzungumze, unaweza kufanya vyema, wasiliana pamoja nasi kupitia hizo namba 0725102528. Itakuwa vyema zaidi ukitutembelea. Tuko katika soko MUKURU ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Enda pale, kuna pale lango ya majani kijani kibichi pale. Ukiingia tu pale moja kwa moja, chumba nambari 245, 245, 245, utapata mahali pale. Ndio tunainua jina la Bwana, tunahimizana pale na pia tunaombea. Unajua nilikuwa nasema hapa tunapata watu wengi sana wa walk in. Pale ukikuja pale nitakuwa na nafasi nawe, nitakusikia na tutaomba na Mungu bila shaka atajidhihirisha kwa maisha yako. Nakupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Ubarikiwe, ufanikiwe, uishi kwa amani, ubarikiwe. Jina lako mwaka huu, jina lako itajwe mahali pa maana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Nakupenda na upendo wa Bwana. Onyango Erick linasalia kuwa jina langu. Masalam.